Eh.
Nikapiga show. Nikapiga show kweli, sio show tu, nikapiga show kweli sababu tayari mwili ulikuwa umeshakuwa chugu, alafu tena ile kutetereka tetereka sana ile hofu nikawa sina.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa nilivyopiga show yule bibi,
Mm.
kutukizia yule bibi, yeye aliniaga.
Okay.
Alivyotaka kuondoka aliniaga akaniambiaje?
Mm.
Mume wangu, asante.
Aha.
Asante na kesho uje. Umeona?
Eh.
Uje sawa?
Mm.
Kuna zawadi nimekuandalia.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sikuongea ila huo muda niko tu kimya.
Mm. Mm. Okay.
Basi. Sijakaa sasa inakimbilia saa 9 saa 10 humo.
Haya.
Kumekucha. Umeona? Sasa yule bibi alivyoondoka nikajua hapa sasa tayari nimemaliza.
Mm. Okay.
Hapa inabidi sasa nirudi.
Sawa.
Sasa, kabla ile sijataka kuondoka hivi, katukezea akaja tena binti mwingine mmoja
Mm. Mm.
mzuri
Okay.
mzuri, yani ana asili kama vile ya Kiarabu Arabu hivi, yani ana sura nzuri, kavaa vizuri.
Mm. Sawa.
Umeona?
Mm.
Akaja mpaka pale akasimama, ananukia vizuri, marashi mazuri
Okay.
bana, ni mzuri bwana, yani ana umbo zuri.
Mm. Mm.
Umeona? Yani huku chini huku amejiachia, yuko safi, alafu huku juu mwembamba mwembamba kidogo, lakini vichuchu hivi ni vidogo tu, sio makubwa, vidogo tu hivi.
Mm. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa yule binti alivyofika akaanza pale akaniongelesha,
Mm.
mbona unataka kuondoka?
Mm.
Unataka kuondoka mbona?
Mm.
Bado usiogope.
Mhm. Okay.
Naona mimi ni wale wale mmoja wapo aliyokuambia mzee, kwa hiyo usiniogope.
Okay. Mm.
Akasema mzee, si nimeambiwa watano na huyo wa sita.
Mm.
Lakini jinsi alivyokuwa mzuri jamaa yangu, akasema hamna.
Mm. Mm.
Kwanza alifika akanikumbatia hivi, ananukia marashi tu mazuri kama yale ya kipemba pemba yale, maudiudi yale, yani unajua kuna vile ya maudi fulani hivi, yani sijui ni udi sijui ni marashi.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Naone sasa nikawa nahisi ni mtu kweli huyu au ni jini?
Mm.
Lakini hilo wazo tena nikawa linakuja kidogo linatoka kabisa, naona simple tu.
Okay.
Alivyokuwa amevaa sasa, huku juu amevaa ka nguo tu fulani hivi kamekomea hapa hivi hapa, kafupi kale kana ziba tu hapa matiti hivi, alafu huku chini hajavaa kitu chochote kile, yuko mtupu, yani mtupu kabisa.
Mm. Okay. Okay. Mm. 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 Yeah.
Alafu sasa amevaa kuna vile vinguo vya ndani hivi vya wakina mama hivi, hizi chupi hizi, maana hata utupu wake huku chini wote unaonekana alivyokuwa amevaa.
Okay. Mm. Alivyokuwa amevaa. Mm.
Mjomba,
Mm.
tamaa mbaya.
Kwa nini?
Nikalala naye.
Mlianzaje kwanza mpaka kulala naye?
Kwanza alifika akanikumbatia vizuri, akaanza kunibusu, ananichumu kwenye masikio humu pote, shingoni shingoni humu ananichumu.
Mm.
Naona yani anavyonisogelea hivi ule uso wake hivi, yani mimi najisikia raha, alafu ananukia vizuri.
Mm. Mm.
Umeona? Na maana hata mimi mwenyewe nikafa nikaoza hivi.
Mm. Ukasahau?
Nikasahau kwamba hivi mzee ameniambia watano tu na huyu wa sita. Sasa hayo tena sikuchukulia.
Mm.
Nikasema hamna. Akanikumbatia akanishikashika pale, tukashikana shikana pale chini. Mzee nikapiga show kirahisi tu.
Eh.
Tena ile sasa ndio nilipiga show vizuri sababu ananukia vizuri.
Okay.
Alafu amekuja ni mtupu kabisa, unavyoona mwanamke mtupu. Ila hapa tu ameziba tu kidogo vimatiti.
Okay. Mm.
Huku chini pote ni ofisi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikapiga show mjomba.
Mm.
Nikapiga show kweli.
Okay.
Umeona, bila woga.
Okay.
Naona nikasema sasa tena hapa sasa. Nikawa tena nasema moyoni sasa mzee angenipa wa hivi. Umeona?
Eh, eh.
Ndio ingelikuwa safi.
Okay.
Sasa cha kushangaza nilivyomaliza.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ile nimemaliza tu hivi.
Yeah.
Akaniambia kutukizia tu anasema asante.
Siku hizi watu wanasema asante,
Mm.
mi naenda,
Mm.
ubaki salama, ila na kesho uje.
Okay. Okay.
Mjombe, yani ile kabla hata sijasema haya asante kushukuru
Mm.
bwana, nikaona alikuwa amesimama kama pembeni kidogo hivi, nikaona tu akageuka akawa mwewe kabisa, mwewe, yaani mwewe kabisa, unayemuona mwewe.
Mm. Hey. Okay.
Nikaona tu imegeuka ikawa mwewe, ikainuka ikafanya hivi, ikalia sana nanilii ile sauti ya mwewe kabisa, ikawa ina yani mwewe jinsi anavyoliaga, na yeye ndivyo alivyokuwa analia, inalia hivyo ile mwewe.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Ikamaliza ikapaa kama inanizunguka zunguka hivi hiyo.
Ikaondoka.
Mjomba, sikuamini,
Mm.
yaani sikuamini. Nikaanza kusema hivi kumbe nilikuwa natembea na mwewe eh? Mwewe.
Eh.
Nikatoka bana, ndio nikaenda kwa mzee.
Mm.
Kufika sasa kwa mzee inakimbilia saa 10 hiyo, kumeshakaribia kukucha kabisa.
Mm. Mm.
Nilipofika mzee nikamkuta mzee amechukia.
Okay.
Naone ananiambia sasa umefanyaje?
Mm. Mm.
Nimekupa masharti yote umeyaweza, hili la tano umeharibu. Nikamwambia mzee, si umeniambia nitembee nao wote? Akaniambia umetembea na watu wangapi? Nikasema si watano. Nikamficha si watano, ni sita na huyu wa mwisho.
Mm.
Sasa mimi nitakusaidiaje?
Mhm.
Tayari hili zoezi umeshindwa.
Okay.
Nikaanza tena kulia kwa yule mzee, nikaanza kulia kulia.
Mm. Mm.
Mzee namwambia mzee nisaidie.
Mm. Mm.
Akasema sasa sina jinsi ya kukusaidia, tayari umeshafanyaje, umeharibu.
Eh. Sawa.
Wewe nimekwambia watano, wewe umeenda na watu sita.
Mm. Mm.
Hapa inabidi tu utafute jinsi nyingine ya kufanya.
Mm.
Kwa kweli sina jinsi ya kukusaidia.
Mm. Okay.
Hiyo siku kwanza sikuondoka kwa yule mzee, nilishinda pale pale kwa yule mzee, nikalalapo,
Mm.
nikaamka asubuhi, nikarudi mpaka kule nilikokuwa naishi.
Mm.
Lakini hayo yote nilivyokuwa hata narudi, ukigeuka nyuma hivi unamuona mama.
Mm. Eh.
Yaani jinsi unavyoenda ukigeuka unamuona. Hata kama ni hata nikiwa akarudi tena.
Akawa yupo akarudi tena. Mm.
Hata kama nikiwa mbele za watu tumekaa hivi tunaongea ongea kwa watu, lakini mimi naweza nikaangalia hivi nikamuona huyu hapo kakaa.
Mm.
Ila kwa mtu mwingine tu kwa macho ya kawaida huwezi kufanyaje?
Okay.
Huwezi kumuona.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Na nikishamuona hivi nahisi kama vile na wengine labda wanamuona, nainuka naondoka.
Mm. Okay.
Yaani raha nikawa sina raha, moyo ukaishapo kabisa.
Yeah.
Bora hata sasa hivi nimenenepa nenepapo jamaa yangu. Nilikuwa nimekonda nimeisha, nilikuwa mswaki.
Okay.
Yaani ifika hatua watu wakawa wananiambia, jamaa yangu vipi, mbona wewe nenepi unazidi kukonda tu au umeathirika?
Eh, eh. Mm. Mm.
Nikamwambia hapana jamaa yangu, maisha ninayoishi mimi magumu.
Eh.
Umeona, sio kila kitu nitakwambia. Naona nilivyokaa bana sasa,
Mm. Mm. Mm.
akili nyingine ikanituma tena,
Mm.
au niende kwa mtaalamu mwingine. Kwa kweli mimi mambo ya waganga waganga nilikuwa nayapenda sana, sababu napiga hesabu eti niende kanisani au msikitini, hiyo akili tena haimo ya kwamba labda niende kanisani au msikitini hata nikaombewe.
Sawa. Sawa.
Yani naona kwamba hivi waganga, yani mganga ndio zaidi labda hata ya Mungu, kumbe napotea.
Okay, okay. Sawa.
Nikaenda kwa mganga mmoja.
Mm.
Yule mganga mmoja alikuwa ni mtu wa makamo makamo tu, ila sio mtu mzima sana.
Sawa.
Kafika kwa yule mzee, kanikaribisha vizuri.
Mm.
Hivyo nikaribisha vizuri, nikafika nikakaa, nikamuelezea yule mzee.
Mm.
Yule mzee alichoniambia akaniambiaje, mwanangu, shida ambayo iliyokuleta hapa, hilo tatizo hauwezi kulinani, hauwezi kunani kupona, sababu hilo tatizo tayari limeshakuwa na mizizi.
Mm. Eh. Okay.
Naona na ile mizizi ukishaona mtu amekusaidia hilo tatizo lako kabisa, Mganga kama ni mganga yuko vizuri, sababu anaweza akakusaidia huyo mganga, ukicheza na yeye nafsi inatoka na kufa.
Mm. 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 Eh. Eh. Ah.
Umeona? Kwa hiyo nakwenda nalo taratibu.
Eh. Sawa.
Na akaniambia kwamba hivi mimi sina tatizo la kukusaidia, unaona, ila kilichopo nitakachokusaidia mimi,
Eh. Mm.
shida ambayo uliokuwa unaitaka wewe tokea mwanzo kipindi kile cha kwamba ulikuwa unataka mali na masharti uliyoyafanya kwa yule mganga wako wa kwanza, ulivyoenda kwa mpaka kufika huyu mama wako ukamfanya hivi.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Hapa kinachotakiwa labda ulinyu,
Renew nini?
yani nirudie mambo niliyoyafanya yale ya mwanzo, umeona, ambayo niliyoyafanya kumfanyia mama yangu hivi, kusudi nirudie kuyafanya ili kusudi mambo yangu hayataharibika, yatakuwa tu ni vizuri, ila uchumi wako wewe wa kifedha au kupata fedha hautakuwa mkubwa sana wala hautakuwa mdogo sana, utakuwa ni wa kawaida tu, unaona.
Eh. Eh. Aha. Mm. Mm. Eh. Mm. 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 Okay.
Lakini huyu mama yako hauwezi kumwacha. Huyu mama yako tu itakuwa inatakiwa uishi naye tu hivyo hivyo,
Okay. Mm.
ila labda sema kwamba hapo nitakusaidia tu kitu kidogo, kwamba hivi
Mm.
tufanye kwamba hata kwa mwezi au anakutokea hata mara hiyo mara moja, ila chochote kile ambacho unachokikula wewe na yeye lazima umpe, sababu tayari huu ni mzigo wako ulioutaka mwenyewe, hakuna mtu wa kuubeba, ubebe mwenyewe.
Mm. Mara moja. Mm. Mm. Mhm. Unaubeba mwenyewe. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia kwa hiyo mzee utanisaidiaje?
Mm.
Akasema kwamba hivi kilichopo nakupa sharti hilo moja.
Moja. Mm.
Nikamuuliza mzee sharti gani?
Mm.
Akaniambia wewe utaweza, uliopitia ni mengi, najua utaweza.
Mm. Okay.
Naona.
Mm.
Akaniambia nataka nikutume pale pale kwenye soko, kuna duka moja lipo.
Mm.
Hilo duka ukifika uingie mpaka kwenye lile duka,
Mm.
alafu ubebe pesa zote zilizoko mle uje nazo, na hautakamatwa.
Mhm.
Alafu sio kwamba uende umevaa nguo uende uchi.
Okay.
Sasa nikasema niende uchi, taendaendaje sasa?
Mm. Mm.
Uchi wa mnyama kabisa eh.
Mm. Mm.
Brother, ile sharti lilikuwa ni gumu.
Ilikuwa gumu. Mm.
Ilikuwa ni gumu. Ukishatoka hilo zoezi, basi tuje tuangalie jinsi ya kufanya hapa kusudi maisha yako yale ya nyuma yaendelee.
Mm. Mm.
Na ninachokutuma hicho kitu humo dukani, wewe utakuwa unaona ni hela, lakini sio hela, ni kitu fulani nilichokuagiza mimi. Wewe utaona ni hela.
Sawa. Mm. Mm.
Blaze alichukua dawa moja akanipaka usoni hivi, akafanya tu hivi,
Eh.
akaniambia vua nguo uende.
Mm.
Nikavua nguo jamaa yangu, uchi.
Mhm.
Yaani si unaona kama mjini mjini hapo.
Mm.
Yaani natembea uchi kabisa blaza, yaani natembea uchi kabisa, natembea hivi niko mtupu kabisa.
Mm.
Umeona? Na hata watu ninaokuwa napishana nao, cha kushangaza sasa, hata hawanishangai.
Mm. Eh. Eh.
Yaani wenyewe wanapita tu, hawana hata muda wa kwamba eti ananishangaa eti sijui, hamna.
Na wenyewe wako busy.
Na wenyewe wako busy na mambo yao. Yaani niko uchi wa mtupu kabisa. Nikaenda mpaka kwenye lile duka. Nilipofika kwenye lile duka nikakutana kama kasichana kabinti binti ndio kanauza mle.
Mm. Eh.
Nikafika nikachukua zile box lote lile nikatoka nalo la hela.
Eh. Mm.
Nikaondoka nalo nikarudi mpaka kwa yule mganga.
Eh.
Nilipofika kwa yule mganga bana, akaniambia nilikwambia utaweza.
Sawa.
Wewe unajipa imani, Mungu atakusaidia.
Sawa. Okay.
Haya, vaa nguo zako sasa. Nikavaa.
Mm.
Bana, yule mganga alichoniambia hivi, hapa cha kufanya huyu mama yako inabidi uishi naye.
Mm. Mm. Mhm.
Usianze kumkimbia kimbia kama zamani, huna pa kumpeleka.
Yeah.
Na hatimaye kukimbia kimbia kwako utakuja kujikuta unapata matatizo tena wewe mwenyewe makubwa.
Sawa.
Bora uishi naye wewe kama wewe.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikamuuliza mzee, kwa mimi nitaishi naye vipi? Au nitakuwa naishi au nitakuwa nafanyaje labda?
Mm.
Akaniambia nyumba unayolala wewe na mama yako ndio atalala humo humo.
Mm.
Ila ukubali sharti lile la mara ya kwanza kabisa unaenda kumtoa mama yako ndagu, uliambiwagaje unakumbuka?
Yeah.
Nikamwambia hivi, mimi niliambiwa kwamba hivi nisipende wake za watu na nisichukue mwanamke nikaje nikamlaza mle ndani.
Mm. Yeah.
Lakini mimi nilijikuta nimefanyaje?
Mm.
Nimekosea sharti.
Mhm.
Ndio maana mpaka nikaharibu.
Yeah.
Umeona? Akasema inabidi sasa ufanye hivyo hivyo. Tena sasa hivi mama yako huyu ndio awe mke wako.
Okay.
Kama unataka mali zako zirudi sasa, mama yako ndio awe mke wako wa ndani.
Mm. Sawa.
Hakuna kwenda kutembea nje wala mwanamke yoyote yule.
Mm. Mhm.
Lakini sasa ile hali alionayo yule mama,
Mm.
ndugu yangu, yaani sijui nirudie tena kuongea. Yaani hii miguu yake hii imeangalia nyuma huku.
Mm. Imeangalia nyuma.
Nyuma.
Mm.
Anakula kwa hivi.
Mm.
Mikono hii mirefu hii, vidole hivi virefu, manywele mengi.
Aya. Mm.
Udenda tu unatoka mdomoni, mate anatoka.
Mm.
Blaza, nilikubali. Nilimwambia mganga sitaenda nje.
Aya.
Nisaidie tu.
Okay.
Akasema kweli, nisaidie tu.
Mm.
Kweli alinipa vidawa fulani hivi. Alivyonipa vile vidawa vya kuwa nafanyaje, vya kuwa naogaoga, vingine nakuwa naweka kwenye mafuta haya ya mamizi.
Mm.
Hii mamizi, sijui hilo neno bado watu wanalifahamu mamizi.
Aya.
Kuna mafuta vidogo hivi vidogo vya kujipaka mwili.
Okay. Mm.
Sasa nikawa naweka mle nachanganya, nakuwa najipaka. Na maana kama naenda kuhemea mjini, nafika napika, nikishapika na mama naye namuwekea hapo wa kwake. Anakula tu mwenyewe.
Okay.
Hata kumlisha mia hamna. Anakula tu mwenyewe. Ila anakula hivi. Hivi.
Mm.
Nakuwa nakula hivi. Hivi. Blaza, ni siri yangu tu, usimwambie mtu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ndio maana blaza nikaja nikakumbuka kwamba hivi kumbe bana kweli usije ukaona haya manyumba makubwa makubwa haya.
Yeah. Mm.
Watu wako vizuri, wana magari, sijui nini, amejenga nyumba nzuri, lakini ndani mwake halali.
Mm.
Ni mambo mengi aliyoyafanya anajua yeye.
Mm.
Unakuta hata kitandani halali, analala chini.
Mm.
Na kila kitu anacho, kumbe sio wajinga, anakifahamu alichokifanya. Ni sawasawa na mimi sasa. Na hawezi kukuambia chochote kile.
Ni siri.
Ni siri, alafu watu wavie sawa.
Mm.
Hata kama ni ndugu yako, sawa.
Yeah. Mm.
Hata umwambie kaka, nataka nije huko.
Mm. Yeah.
Yaani anakuambia unakuja kwa mpango ipi? Yaani anakuambia ukitaka kuja kwangu piga simu.
Okay.
Sio kwenda kwenda tu. Kumbe na mambo yake mengi.
Mm.
Usije ukayagundua wewe.
Sawa.
Na mimi ndicho kilichonitokea sasa.